Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, na hivi sasa ni kujuze yale ambayo yanaendelea kunako soka letu la Tanzania, ikiwemo sakata la Feisal Salum Feitoto na klabu yake mabosi zake Yanga Sports Club, ambao hivi sasa bado mwafaka huo unaonekana ukisuasua kutokana na sakata hilo kuzua sura mpya baada ya Feitoto ili kuelezwa kwamba anapaswa kupata haki zake kama mchezaji wa klabu hiyo ya Yanga, lakini sintofahamu Fei hakuonekana uwanjani katika mechi mbalimbali mpaka msimu huu Yanga wanatoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia wapo kwenye fainali za Azam Federation Cup, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo pia Fei kwa kiasi fulani katika ligi hiyo aliweza kushiriki, lakini baadaye baada ya kuanza mgogoro na klabu yake akaamua kukaa pembeni na kocha hakumweka kwenye mpango wake wa kutafuta matokeo. Sasa leo kuna kauli ambayo imetolewa na viongozi wa Yanga akiwemo rais wa Yanga Mzia Engineer Hersi Said ambaye alikuwa akizungumza ndani ya Power Breakfast ya Clouds FM na kueleza kwamba hapa na nukuu kile ambacho alikizungumza hapa. Sasa na mnukuu Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya Yanga kuhusiana na sakata la Feisal Salum pamoja na klabu yake hiyo ambapo engineer yeye anasema sitaki kwenda mbali, ila mimi naamini kuna kitu nyuma ya Feisal kinachomsukuma kufanya haya. Kuvunja mkataba inaruhusiwa, lakini pale ambapo pande zote mbili mnakuwa mmeshindwana kufikia makubaliano, ambacho kwa Feisal hakipo, kwa sababu Yanga tumetekeleza yote ambayo anapaswa kutekelezewa. Hivyo mamlaka zikamtaka Feisal kuendelea na mkataba wake. Tumempa Feisal machaguo matatu. Chaguo la kwanza, arudi kukamilisha mkataba wake. Pili, kama tatizo ni maslahi, aje tuzungumze, kwa sababu upande wa Yanga hatuna shida na kuboresha maslahi yake. Tatu, klabu yoyote inayomtaka Feisal ije tuzungumze na sisi kama Yanga, wala hatuna shida. Haya ni maneno ya Engineer Hersi Said akizungumza ndani ya Power Breakfast Clouds FM. Sasa hadi hapo unaelewa kwamba Feisal Salum tayari mwafaka wake ulikwisha kupatikana. Hiki ndicho ambacho kimeweza kuelezwa na rais wa klabu ya Yanga, na hiyo ndo hatma ya Feisal Salum kwa hivi sasa. Hii ni Ako TV, endelea kuwa pamoja nasi kwa taarifa mbalimbali.